Na hayo ni kwamba shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu maslahi ya kibinadamu OCHA imetangaza kwamba watu milioni 3.5 wanakabiliwa na baa la njaa kufuatia kiangazi cha kipindi kirefu. Hali hiyo imekithiri katika maeneo ya Meru ambapo maeneo ya Buuri, Tigania na Igembe yameathirika zaidi. Wakazi wa maeneo hayo sasa wanaitaka serikali kuwasambazia chakula, maji na mahitaji muhimu. Aidha, wanataka kuchimbua visima ili kuwasaidia katika kipindi hiki ambapo wanapitia hali ngumu ya ukosefu wa chakula. Wakazi wanasema kwamba wanafunzi wameathirika zaidi na baa la njaa huku baadhi wakikosa kwenda shule kwa sababu ya ukosefu wa chakula. Aidha, wanaitaka Wizara ya Elimu kurejesha mpango wa lishe shuleni.
Mimi ile kitu inatufinya hapa kwetu saa hii ni hii miraa imekauka kwa sababu hii kiangazi. Sisi hapa kwetu tunategemea miraa hata kupata chakula, hata fee ya kuenda shuleni sisi tunategemea miraa. Saa hii sasa sisi hata ukienda nyumbani watoto wanalia kwa sababu ya njaa. Sisi hata ng'ombe yenyewe hakuna mtu wa kununua kwa sababu ng'ombe imekonda, haipati nyasi ya kukula, haipati maji. Sisi sasa mashinda hapa kwetu ni mingi sana.